Haikuwa utata ulipogundua kwamba mwanao mjamzito?
Hapana, hapana. Utata gani? Hakuna utata. Kwanza ushukuru kama uko unapata mjukuu, inapendeza sana. Ya mimi nimefurahi sana, isitoshe tu najua Brani ya mtoto wangu ninampenda sana.
Yaani sikufichi mimi mwenyewe nikasema leo
Chukua sura ya baba. Yeye mwana chukua sura ya baba yake. Kwa hiyo ni mtoto wangu, mimi nampenda sana.
hivi Blandina ndo uliulizana na marehemu Rukia?
Stallone ndio nizana marehemu kule wa kwanza kiume. Yeye nimezaa na mwingine. Yeye ana mamake anaitwa Amina.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo nimepata mjukuu. Ya ye mudote anakuja hapa, lakini toka amenani bado haja kuja, lakini 40 yake tafanyizia hapa hapa kwangu.
Hapa tarehe ngapi itakuwa?
40 sijui, lakini 40.
Utualike.
Usijali, si mtakuja. Yeah.
Kwa hiyo unataka kuniambia mkwe wako mnazungumza fresh, mnasalimiana, baba anakupigia simu.
Mkwe wangu no mkwe wangu kiukweli ni kijana ye namfahamu.
Unamfahamu lakini.
Siku ile John alimuona Siku ile wakati nalienda kule kuangalia mtoto wangu amezaa, John alimuona, hakuna na wewe, nikaangalia tu mtu hivi namjua tabia yake, sio wanamuziki studio yuko hivyo. Kwa hiyo nilipomuona tu hivi kuona ni kijana mstaarabu sana.
Yeye anafanya kazi gani?
Yeye sijafuatilia sana, lakini anafanya kazi.
Okay.
Anafanya kazi yeye.
Maana mimi nikasikia mkwe wake Nyoshi Salmin Swaggz yule ambaye rapper, yule rapper
Salim Swazie.
Salmin Swaggz.
Ye ndio.
Salmin Swaggz
Njo jina yake John alijua siku hiyo, sikuwa najua jina yake.
ndio yeye.
Siku ile nalimuona kwa mara ya kwanza wakati tunaenda kuangalia mtoto amezaa. John alimuona, lakini kwa kumtizama hivi naona ni kijana mmoja mpole sana, mstaarabu, mstaarabu sana, ni kijana mwenye ongee sana. Ya nalimpenda.
Okay.
Na nikampatia baraka yangu yote.
Wacha.
Ya nimempenda, nasema hapo umefika kwenye familia yenye na upendo. Kwanza mimi mwenyewe nina upendo sana. Kwa kuwa mezaa na mtoto wangu, basi nyote nakani watoto zangu. Chochote kitachotokea mimi niko hapa kwa ajili yenu. Ya, nampenda sana yule kijana, nimempenda. Nimemuona hivi nimempenda. Ya.
Safi sana Nyoshi. Yaani umekuwa yani mzazi kinyamozi sana. Yani like kama baba wako yote tungekuwa hivi. Tungekuwa hivi mababa wako.
Unaona mimi ni hivyo. Unaona hata kwa nafikiri sasa ni kida, unaona mimi kwa kidogo na gako binadamu. Ni vile tuseme ni kijana mzuri. Nimemuona ni mzuri.
Kazi zake ushawahi kuzisikia kazi zake?
Kazi yake sijawahi kusikia. Jo mara kwanza nimemuona.
Okay.
Na sikuwa najua, siku tuseme sikukuwa namjua na sijawahi kumuona kama kwenye TV mnaongea na sijawahi kumuona hivi. Jo mara kwanza nimemuona.
Ana kipaji, anachana yule.
Bo sijui.
Anachana. Alikuwa kundi moja na kina Young Lunya, unamjua Young Lunya yule anachana chana Young Lunya.
Siwajua. Ye, kwa hiyo ule jo nimemuona kwa mara yako. Nimemuona siku ile nalienda mwanangu alizaa, nimemuona mara mbili tu.
Okay.
Nimemuona mara mbili, nimemshuhudia, lakini ni kijana mstaarabu.
Kwa hiyo siku tukija hapa kwenye 40 hapa tutamkuta na yeye baba mkwe hapa, tutajumuika kwa pamoja.
Mtamkutana, sanesha na sisi, utafanya nini? Utamkutana na atapokelewa vizuri sana. Ya muhimu tu tunasubiri tu mahali ile jo kiko muhimu.
Aoe sasa.
Aoe tu. Hata kaleta shilingi 20,000, hata kaleta 10,000, yote ni kuoa. Sio mbaya. Lakini kijana anajitahidi, anafanya kazi yake na iko vizuri. Iko vizuri.
Na swala la huduma nini anajitahidi.
Vizuri, iko vizuri. Hata nyumba anayoishi nimeenda nimeshuhudia.
Kumbe umefika hadi nyumbani.
Nimefika nyumbani nimeshuhudia. Mwanaume anapaswa kuishi hivyo.